Viongozi wa mataifa ya Magharibi ama mataifa ya Ulaya wameonyesha kumuunga mkono Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky baada ya kurushiana maneno na Rais wa Marekani Donald Trump. Zelensky na Trump walitoleana povu jana jioni wakati rais huyo alipofanya ziara Ikulu ya White House nchini Marekani. Hata hivyo, ziara hiyo haikwenda ilivyotarajiwa baada ya mzozo kuibuka kati ya viongozi hao lilipofika suala la kusaka mwafaka wa mzozo wa Russia na Ukraine. Mvutano huo wa Ijumaa kati ya Zelensky na Trump umekoleza mgawanyiko mkubwa tayari kati ya Washington na washirika wake wakuu kutoka barani Ulaya. Mjadala huo wa kushangaza katika ofisi ya Oval unaangazia changamoto ngumu kwa miji mikuu ya Magharibi tangu Trump aliporejea madarakani Januari 20, 2025. Pia unadhihirisha mwenendo wa msaada wa Marekani kwa Zelensky na Ukraine dhidi ya operesheni za kijeshi za Russia zinazoendelea nchini Ukraine, huku Rais Trump akionekana kumwelewa zaidi Rais Vladimir Putin wa Russia. Al Jazeera imeripoti leo Jumamosi, Machi Mosi 2025 kuwa Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema alikutana na Trump Ikulu ya White House Alhamisi katika moja ya ziara ngumu zaidi za kiongozi wa Uingereza mjini Washington kwa miongo kadhaa, na alizungumza na rais wa Marekani na Zelensky baada ya mabadilishano hayo. Kwa mujibu wa msemaji wa Ikulu ya Uingereza, Starmer anaendelea kuiunga mkono Ukraine bila kuyumba na anashiriki katika kutafuta njia ya amani ya kudumu kulingana na uhuru na usalama wa Ukraine. Uingereza inatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano wa viongozi wa Ulaya Jumapili kuanzia namna ya na kujadili namna ya kusaidia Ukraine katika mzozo huo baada ya Trump kumwakia Zelensky. Zelensky anatarajiwa kuhudhuria na Starmer amemsihi Trump kutoidhinisha makubaliano yoyote ya amani nchini Ukraine ambayo yataipa Russia ama washirika wake zawadi ya eneo lolote la Ukraine. Kwa upande wa Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni, ambaye ni mshirika mkuu wa Rais Trump barani Ulaya, pia alitaka mkutano kati ya Marekani na mataifa ya Ulaya kujadili vita vya Ukraine, akisema mgawanyiko huo unadhoofisha mataifa ya Magharibi. Viongozi wa Ulaya wamepigwa na butwaa kutokana na kuporomoka kwa msaada wa Marekani kwa Ukraine katika wiki za hivi karibuni baada ya karibu miaka 3 ya msaada thabiti kutokana na utawala wa Joe Biden. Wengi wao hawaelewi ni kwa nini Rais wa Marekani Trump amemgeuzia kibao Zelensky kwa ghadhabu na kutoa maneno hadharani yanayoonekana kumkubali na kumkingia kifua Rais Vladimir Putin hata kabla ya mazungumzo hayo kuanza. Zelensky amezungumza na rais pia wa Ufaransa Emmanuel Macron na rais wa Baraza la Ulaya EU Antonio Costa baada ya majibizano makali na Trump katika jengo la White House, kulingana na vyombo vya habari nchini Ukraine. Nanukuu, kuna mashambulizi ambaye ni Russia na watu waliovamiwa ambao ni Ukraine, Macron ambaye baadaye alisema kwenye taarifa aliyoiandika kwenye akaunti yake ya X zamani Twitter. Hakuna mtu anayetamani amani zaidi kuliko raia wa Ukraine, aliandika kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kwenye mtandao wake wa X. Tunafanya kazi katika njia pamoja kuelekea amani ya kudumu na haki. Ukraine inaweza kuitegemea Ujerumani na Ulaya, aliandika Scholz ambaye hivi karibuni alibagazwa kwenye uchaguzi nchini humo na meya na kansela ajaye Friedrich Merz. Mwisho wa kunukuu. Kaja Kallas ambaye ni mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya alisema kwenye taarifa yake kwamba ni wazi kuwa dunia huru inahitaji kiongozi mpya. Viongozi wa Umoja wa Ulaya pia walitoa taarifa ya pamoja kumtia moyo Zelensky na kumtaka awe imara. Zelensky pia amezungumza na katibu mkuu wa Jumuiya ya Kujilinda ya NATO Mark Rutte, kulingana na jumuiya hiyo ilivyotoa taarifa yake. Nanukuu, Ukraini hutatembea peke yako kamwe, alisema Rais wa Lithuania Gitanas Nauseda, huku Waziri Mkuu wa mambo ya nje wa Estonia Margus Tsahkna akionya kwamba ikiwa Ukraine itaacha kupigana basi haitoendelea kuwa Ukraine bali itakuwa ni Russia iliyojitanua. Kulikuwa pia na uungwaji mkono wa haraka kutoka washirika muhimu wa Marekani nje ya Ulaya, ikiwa ni pamoja na wanachama wengine wote wa mtandao wa ujasusi wa Five Eyes ambao ni miongoni mwa washirika wanaomiminika na kuiamini zaidi Marekani. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau alisema nchi yake itaendelea kusimama na Ukraine kwa wakati wote, na aliandika namnukuu, Russia iliivamia Ukraine kinyume cha sheria na bila sababu kwa miaka 3 sasa. Rais wa Ukraine Na raia wake wamepigana kwa ujasiri, kwa uvumilivu. Mapambano yao kwa ajili ya demokrasia, uhuru na uhuru wa kitaifa ni mapigano ama mapambano yanayojali sisi sote, Trudeau aliandika kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. Kwa upande wa Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese alisisitiza msaada wake kwa Ukraine akisema kuwa nchi yake itaendelea kusimama na Ukraine kwa muda wote utakaohitajika. Tunasimama bila kusita na Ukraine katika mapambano yao kwa sababu tunaona hilo kama mapambano ya kulinda sheria za kimataifa, alisema Anthony Albanese, mwisho wa kunukuu. Wakati huo huo, kiongozi wa New Zealand Christopher Luxon alisema taifa lake linasimama kwa uthabiti na kuunga mkono Ukraine inapojitetea dhidi ya vita vilivyoanzishwa na Russia. Wakati huo huo, wapo watu ambao wanamuunga Trump na moja ya watu hao ni pamoja na kauli ya kuungwa mkono kwa Zelensky ilikuja kupigiliwa msumari na Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban ambaye ni mpinzani wa mlengo wa kulia wa mshirika wa Trump, ambaye aliandika kwenye mtandao wa X kuwa anamuunga mkono Rais wa Marekani Donald Trump kuhusiana na suala hilo. Wanaume imara huleta amani, wanaume dhaifu huleta vita, aliandika Orban. Leo Rais Trump, yani jana, amesimama kwa ujasiri kwa ajili ya amani hata kama ilikuwa vigumu kwa wengi kuelewa. Asante sana Mheshimiwa Rais Trump. Mwisho wa kunukuu. Mzozo mkali wa Zelensky na Trump uliongeza uungwaji mkono wa Zelensky nyumbani, huku wabunge wa Ukraine wakikusanyika nyuma ya kiongozi wao. Tunajivunia rais wetu, tunajivunia kuwa ana ujasiri wa kutetea Ukraine, alisema Alexandra Merezhko ambaye ni mkuu wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ukraine alipohojiwa na CNN. Merezhko alisema kuwa hakuna shaka kwamba bunge la Ukraine litamuunga mkono rais wao Volodymyr Zelensky. Tuko nyuma ya rais wetu, lakini wakati huo huo tunatumaini hekima na akili ya kawaida itashinda. Jeshi la Ukraine ambalo limekaa zaidi ya miaka 3 likipambana na jeshi kubwa la Russia kwa msaada wa Marekani na Ulaya, nalo limeendelea kuonyesha ujumbe wa ujasiri katika majukwaa ya umma. Trump anaelewa mbinu za mashinikizo kutoka mazungumzo na anajaribu kupambana na Zelensky, alisema ofisa wa kijeshi wa Ukraine Stanislav Baniatov kupitia mtandao wa Telegram. Kusingekuwa na mabishano makali kama Trump wangependekeza hata usitishwaji wa mapigano katika namna ambayo ina gharama ndogo, amesema ofisa huyo. Ofisa mmoja wa kijeshi anayejulikana kama Alexis alisema kupitia Telegram kwamba hali ya juu ya mbinu ya kurejesha amani inayopendekezwa na Rais Trump hakubaliani nayo. Ni bora kupigana hadi kifo kuliko kusitisha vita na kisha kumezwa tena baada ya miaka 3, alisema Alexis, mwisho wa kunukuu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na mzozo huo.